Bondia Floyd Mayweather ana imani mjukuu wake atakuja kulisi kazi yake ya ndondi, na ndio maana amekuwa na imani naye mtoto huyo wa mwanaye kwamba huenda akalisi kazi ya babu yake. Nasema hivyo kwa sababu siku si nyingi alimwandikia ujumbe kumwelezea kwa nini mpaka hivi sasa anapigana mapambano ya maonyesho licha ya bondia huyo kustaafu. Sasa hii leo pia amemwandikia ujumbe mjukuu wake huyo kwa kumtia moyo endapo atakuja kuwa bondia. Ameweka picha katika mtandao wa Instagram ambayo inamuonesha akiwa amekunja ngumi hivi huku akiwa anamwangalia mjukuu wake huyo, na mjukuu pia vile vile akionyesha kukunja ngumi kwa maana kwamba anataka kupigana na babu yake, lakini kitotototo hivi niweze kusema hivyo. Katika picha hiyo ameambatanisha na ujumbe, hey, sema picha zina maneno 1000, nadhani huyu anasema milioni, au nadhani picha hii inasema maneno milioni. Akiandika hivyo Floyd Mayweather akimaanisha kwamba picha hiyo inaongea maneno milioni, kwamba huenda mjukuu wake huyo akafuata nyayo zake za kuwa bondia mkubwa duniani. Si mara ya kwanza kama nilivyokuambia kwa Floyd Mayweather kumwandikia maneno ya kumtia moyo mjukuu wake huyo mpendwa kabisa. Amekuwa akiambatana naye katika maonesho mbalimbali ya ngumi, lakini pia katika mazoezi. Na Mei Mosi mwaka huu 2022, Floyd Mayweather aliweka video akiwa anafanyishwa mazoezi na pembeni ya ulingo alikuwa mjukuu wake huyo mpendwa kabisa ambaye amekuwa akiambatana naye mara kwa mara. Na katika video hiyo Floyd Mayweather aliandika, mjukuu wangu, nashukuru sana kwa babu yako mkubwa kunifundisha sayansi tamu ya ndondi, kupiga na sio kupigwa. Ninaamini katika kufanya kazi kwa busara, sio ngumu zaidi. Nilistaafu katika mchezo wa ngumi bila kupigwa, licha ya sifa nilizokuwa nazo. Nilistaafu kwa masharti yangu mwenyewe, na hata katika kustaafu bado nina uwezo wa kupigana mchezo wa ndondi. Nitaendelea kutengeneza takwimu au zaidi, akimaanisha takwimu za fedha. Nitaendelea kufanya maonyesho ya mapambano ya kutengeneza tani za pesa, na watu kutoka kote ulimwenguni wataendelea kulipa, kwa sababu hasra yangu ni tofauti. Kwa sababu hasra yangu ni tofauti. Ikiwa Elon Musk, Bill Gates, Jeff Bezos, Warren Buffett na Wiltons wataendelea kupata pesa katika miaka yao 50, 60, 70, 80 na 90 pasipo kustaafu kutafuta pesa, ikiwa mimi ni mdogo kuliko wao. Akimaanisha kwamba ataendelea kutafuta pesa kwa sababu hao waliomzidi umri, wakina Bill Gates, wakina Jeff Bezos, wakina Elon Musk wana miaka zaidi yake, lakini wanaendelea kutafuta pesa. Na Floyd Mayweather katika ujumbe huu akisema kwamba ataendelea kutafuta pesa, na hapa akilenga mapambano yake ya maonyesho. Na katika ujumbe huo mwishoni, Floyd Mayweather alimwambia mjukuu wake huyo kwamba usijali, hiki ndicho alichotaka Mungu. Katika mwendelezo wa jumbe ambazo Floyd Mayweather alimwandikia mjukuu wake huyo ambaye anampenda zaidi. Nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho Floyd Mayweather anamwambia mjukuu wake huyu mpendwa kabisa kuhusiana na tathmini, kuhusiana na swala zima la kwake yeye kuendelea kutafuta pesa licha ya kustaafu, akiendelea kupambana mapambano ya maonyesho? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.